Wewe umekunyang'anya biashara, unaendeleaje? Kwa sababu nimeona watu wanavuta, wanazidi kupungukiwa kwenye biashara.
Ni kweli. Ni
Kadri wanavyovuta wanazidi kupungukiwa. Kwa hiyo sasa ni kitu gani ufanye?
kweli.
Kama ni kuwekeza, umeweka hela, lakini hazirudi zinavyotakiwa.
Ni kweli.
Yesu. Leo nakuwekea mkono, nenda ukauze ukafanikiwe na mzigo wako ukaongezeke.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Njoo. Leo utauza kuanzia sasa hivi. Asante Yesu. Fungula kwa damu ya Yesu. Kombola kwa damu ya Yesu. Na uwekwe huru kwa damu ya Yesu. Nyumba. Okay, mlango wake wakuwa naingia kwenye huo mlango.
Ndio.
Juu kuna venti ya wavu, sio kioo. Kuna wavu kwenye venti. Nikisema venti unaelewa?
Ndio.
Mlango juu yake sasa. Mlango unafunguka kuelekea upande huu.
Ndio.
Alafu juu kuna venti. Ukiingia
Mm.
Yesu. Hicho ni chumba. Yesu. Kuna mlango unaingia chumba kingine.
Ndio.
Ile eneo ndiko nakoishi.
Ndio.
Ni kwako umejenga au unapanga?
Hapana, nimepanga.
Umepanga.
Ndio.
Yesu we, Yesu we. Sasa uko umelala kwenye chumba hichi nachoona pale, wewe unakuwa unasikiaje?
Vitu vya ajabu sana.
Kwa sababu giza linalomwagwa lile eneo ni kubwa sana. Ndio maana najiuliza, unapolala lazima utakuwa unasikia uchovu usiokuwa kawaida
Ni kweli kabisa.
kuingia mle. Kwa sababu naona watu wanapulizia vitu pale.
Ndio.
Ndio maana ukuuliza mlango. Ukiingia pale, yani wanaanza kumwaga vitu kuanzia pale mlangoni mpaka kule. So vitu vingi vinakamatika. Kwa sababu ukitoka pale unatoka tayari umeshakamatika. So unapoenda unachoenda kufanya chenyewe hakina kibali kinachotosheleza. So unakuta unapambana, unapambana. Vitu vilikuwa vinaenda. Sasa hivi kwa nini haviendi?
Ni kweli.
Uje uchukue chumvi, uweke kwenye maji, unyunyuzie lile eneo.
Ndio.
Lakini baada ya kufanya hivyo, kwa sababu kuna vitu vingi vinaenda kufa, vinaenda kuharibika, usishangae wanakupa notice ya kwamba
Mm.
usishangae wanakupa notice ya kufanyaje. So sije ukasema mbona tena nimeweka hivyo alafu wananipa notice ya kwama, kwa sababu walikuwa wameshakushika. So sasa hivi naenda kuwamaliza ile mizizi yao yote na katika pa,
Amina. Amina.
ili maisha yako yaende vizuri. Unaweza kukaa kwenye kifuko cha namna hii. Asante Yesu. Kwa damu ya Yesu. Fungula kwa damu ya Yesu. Kombola kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo uwe huru na maisha yako yafunguliwe kwa damu ya Yesu. Amen. Nenda uombee eneo lako pale.